Sawa, Mponda, kuna baadhi ya nyama tunakula, lakini nyama hizi
Kitoweo eh? Sawa.
Mtaalamu atakuja kutuambia kama ni nani, ni nyama tu au mpaka na samaki.
Ehe.
Lakini nyama hizi zinapewa ama hizi nyama kabla hazijawa nyama zikiwa mifugo inalishwa dawa za binadamu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hivi unaweza kumpa kuku Panadol?
Ah, mimi nakumbuka kipindi fulani nafuga fuga huko. Kipindi hicho mjasiriamali. Kulikuwa na zile dawa za rangi mbili, tetracycline unaita eh?
Hiyo sasa bisi.
Sasa nakumbuka akiwa na mdonde unaambiwa unamwekea na kuku ana survive, anapona fresh, mambo yanakwenda.
Na anapona
Yapo hayo, yani kwa maana ya kwamba kwenye maisha yetu, yani si unajua ile kuna mtaalamu wana tatizo wanakufa hivi, wanakuambia tu hiyo bila sasa mtaalamu wa mifugo, hiyo kienyeji huko.
bila kutumia mtaalamu. Kuna madaktari wa mifugo
Sawa. Kwa hiyo hayo yanayozungumzwa yapo.
yanafanyika.
Watu wanatekeleza sana kwa kuambiwa tu, mtu anampa kidonge kuku na maisha yanakwenda, na kuku ana survive, yani anaendelea kuishi.
Sasa ndo tumefikia wakati tunawapa kuku ARV kaka.
Hilo sasa kubwa.
Jana mamlaka ya dawa na vifaa tiba hapa nchini ilitoa tamko la kukataza na kuonyesha athari ya matumizi ya dawa za binadamu kwa wanyama. Turejee taarifa hiyo, lakini hapa studioni nitakuja kulizungumza hilo kwa undani wake.
Ikiwa ni wiki ya kuongeza uelewa kwa jamii juu ya mapambano dhidi ya usugu wa vimelea vya magonjwa dhidi ya dawa UVIDA, TMDA kanda ya Ziwa imeamua kuwatembelea wananchi katika maeneo yao na maeneo ya biashara ili kutoa elimu, ambapo wataalamu wamebainisha madhara ya dawa za binadamu kutumika kutibu mifugo na ndege.
Unapochanganya ili kuku labda atage mayai mengi, unapochanganya ili kuku labda wanenepe haraka au kuku wakue haraka, maana yake yale masalia ya dawa yanakuwa yameenda sehemu ambapo sio mahali pake. Kwa hiyo hayawezi kwenda kufanya kazi ile iliyokusudiwa. Kwa hiyo wale kuku wanapoenda kuvunwa kwa maana ya kuuzwa sasa, wameshapikwa, na maana vile vimelea vya yule kuku alivyokuwa navyo pamoja na ile dawa inakuwa bado ipo. Tutapata madhara kama hayo ambayo usugu wa vimelea vile vitahama kutoka kwenye mmea na kuhamia kwetu.
Baadhi ya wafugaji wamekiri kutumia dawa za binadamu kutibu mifugo yao.
Tumeshauriwa hapa, ina maana hii ni kama elimu. Unapopewa elimu huifuate. Ina maana mpaka dakika hii unashauriwa, unapoona ugonjwa wowote inatakiwa uweze kupata ushauri wa daktari.
Lakini pia nilichojifunza kizuri zaidi ni kwamba sio vyema kutumia dawa za binadamu kuwapa ndege au wanyama. Hicho ni kitu ambacho nilikuwa sikifahamu. Tulikuwa tunafanya hivyo kwa mazoea, tunaona kama tunatibu kwa haraka, lakini kumbe athari yake ipo.
Tunaomba elimu iwe endelevu kama ambavyo tumepata leo, ili tuwe na ufugaji wa kisasa bora, lakini pia unaozingatia afya zetu sisi walaji.
Katika mnada wa Dutwa, wananchi wamefundishwa juu ya namna ya wao wenyewe kutumia dawa wanazopewa na wataalamu kwa usahihi.
Usitumie dawa kama hujashauriwa, kama hujapima. Hiyo dawa ilimtibu ndugu yako, imemtibu labda shangazi yako, mjomba wako, mama, baba. Dawa hiyo sio dawa ya kukutibu wewe. Nenda hospitali kapime, jua sababu ya ugonjwa wako, utapewa dawa sahihi.
Kutoka mkoani Simiyu, Rema Evans, Azam News.
Asante sana Rehema, na hiyo ilikuwa ni taarifa ya jana. Lakini studioni wakati huu tunaye Kedi Manga, huyu ni mkaguzi wa dawa kutoka mamlaka ya dawa na vifaa tiba hapa nchini. Lengo ni kupata uelewa zaidi kuhusiana na hili ambalo tumeanza kuligusia. Karibu sana Kedi.
Asante.
Habari ya mamlaka ya dawa?
Mamlaka ya dawa tupo. Namshukuru Mungu tunaendelea vizuri na kazi za udhibiti.
Karibu sana ndugu yangu.
Asante sana Mponda.
Bwana, tumepuyanga sana kwenye ufugaji kabisa kabisa.
Hapo hapo Mponda, pengine tuanze kwa kutuambia labda mnadhani nini ambacho kimesababisha wafugaji kutumia dawa hizi za binadamu kwa wanyama?
Nadhani chanzo cha kwanza ni uelewa duni, kwa sababu ni kweli kwamba magonjwa ambayo yapo kwa mifugo Na magonjwa ambayo yapo kwa binadamu yanaweza yakawa huwa yanasababishwa na vijidudu baadhi ambavyo kwa ujumla vina majina yanayofanana. Kuna bakteria ambao wanaathiri mifugo, lakini kuna bakteria ambao wanaathiri binadamu.
Binadamu.
Kuna virusi ambavyo vinaathiri mifugo, kuna virusi ambavyo vinaathiri binadamu. Kwa hiyo huwa watu wanadhani kwamba kwa sababu bakteria wapo kwa binadamu wanatibiwa na dawa aina fulani ambayo pia inapatikana labda kwa bei rahisi na kwa uharaka zaidi, wanaamini kwamba dawa hiyo hiyo labda ina uwezo wa kutibu mifugo. Ndio huo mfanano wa baadhi ya hawa vimelea ambao wanasababisha magonjwa ndio imewafanya watu kuamini kwamba labda dawa ya binadamu inaweza ikasaidia pia kutibu dawa za mifugo.
Okay. Na kingine nilichokiona katika hicho ni kule kuambiana bila kupata elimu kutoka kwa wataalamu wa mifugo.
Naam.
Yaani umepata athari ya mfugo wako tu, mwenzako anakushauri na moja kwa moja unatekeleza. Nafikiri hiyo pia ni sababu.
Naam. Yeah, hiyo pia ni sababu, lakini labda pia na upatikanaji wa haraka wa madaktari wa mifugo. Watu wanaona kwamba ni kwenda kumtafuta kuna gharama kubwa, wakati naweza nikakutana na Bwana Mponda hapa akanipa ushauri wa bure kabisa.
Sawa, hapo umewagusa madaktari wa mifugo. Hawapatikani kirahisi?
Wapo, lakini nafikiri tuna kasumba za kuamini kwamba kama Mponda alifanya hivi akafanikiwa, basi na mimi hata nikifanya hivi. Hata tumeona hata sisi katika tiba mbalimbali watu huwa wanaambiana, na saa nyingine hata mtu asipomaliza dawa anaweza kumwazima mwenzake kwamba na mimi ugonjwa ulikuwa hivyo hivyo, chukua na hizi uzimalizie, ambayo yote ni matumizi ambayo sio sahihi ya dawa. Na TMDA moja katika jukumu lake ni kusimamia matumizi sahihi ya dawa. Zipo dawa kwa ajili ya mifugo na zipo dawa kwa ajili ya binadamu, na hata mchakato wa kuzithibitisha na kuziruhusu zitumike una utofauti, na kuna vitu vya msingi sana ambavyo kwa mifugo, hususan kwa mifugo, huwa sisi kama TMDA tunaviangalia. Kwa mfano, kitu kimoja cha msingi ni kujaribu kufanya tafiti za kisayansi kujua dawa fulani kwenye mfugo ina uwezo wa kukaa kwa muda gani ndani ya mfugo ama ndani ya zao la mifugo. Kuna mazao ya mifugo tunatumia, kwa mfano tunatumia maziwa, tunatumia nyama. TMDA huwa inahakikisha ina tafiti za kutosha kwamba dawa hii kwenye nyama inaweza kudumu siku ngapi baada ya mara ya mwisho mgonjwa mfugo kutumia kabla haijatumika. Na ikishapata majibu hayo huwa ina kwenye lebo, kwenye vifungashio inaandika kabisa mfugo huu zao hili kwa mfano kama maziwa yatumike siku 3 baada ya mfugo kumaliza dawa. Ama ukitaka kutumia nyama kama mfugo ulitumia dawa hii, basi nyama itumike baada ya siku 5 baada ya kumaliza. Tofauti na dawa ambazo zinatumika kwa binadamu. Hatuna tafiti za aina hiyo.
Kwa maana hiyo tukibaki hapo hapo, kama mfugo umepewa dawa leo, pengine kesho hutakiwi kuchinjwa.
Ndio. Kuna muda ambao ukishapita ndio unaweza kuchinja na kutumia zao fulani unaolitaka, ama kama ni maziwa unayataka. Na kwenye kila dawa ya mifugo TMDA huwa tunaweka pale kwamba maziwa, ng'ombe akamuliwe maziwa kwa ajili ya matumizi ya binadamu baada ya siku kadhaa. Siwezi nikasema siku kadhaa kwa sababu kila dawa ina siku zake kulingana na tafiti za kisayansi zilivyoelekeza.
Sasa sisi ni watumiaji, tunakula nyama, tunakunywa maziwa na hatufugi, tunanunua tu.
Naam.
Nitajuaje kama nyama hii imetoka kupewa dawa juzi au jana?
Yeah. Tafiti huwa zinafanywa mara kwa mara, hususan kwenye sehemu ambayo hivi vitu vinauzwa. Ziko taasisi ambazo zinasimamia chakula na vitu kama hivyo. Huwa zinafanya tafiti mara kwa mara sokoni kuangalia kama kuna vichafuzi vyovyote Kwenye hizi bidhaa za chakula. Lakini zaidi sana tunaamini pia kuna wataalamu wa afya, na ndio maana tunashauri bidhaa hizi zisitumike bila kushirikisha wataalamu wa afya. Changamoto inakuja kwenye pale ambako utaamua kutumia bidhaa za dawa kwenye wanyama ambao huwa mazao yao yanatumika kwa binadamu. Dawa za binadamu zilizolengwa kutumika kwa ajili ya binadamu mara nyingi hakuna tafiti za aina hiyo. Kwa hiyo kuna uwezekano ukampa mnyama, hatujui itatolewa baada ya muda gani. Kwa unakuta ukitumia yale mazao basi unajikuta unatumia na dawa pia bila kufahamu.
Athari yake ni nini?
Athari zipo. Kuna athari za dawa. Kuna dawa ni kemikali. Na kemikali huwa tunasema kwamba dawa ni dawa kwa sababu faida zake ni nyingi kuliko madhara. Kwa hiyo kama kuna madhara basi unampa mtu madhara ambayo hakutakiwa kuyanao, kwa sababu hakutakiwa kutumia ile dawa. Lakini tunajua watu pia wana mzio ama allergy mbalimbali katika hivi vitu. Lakini changamoto kubwa kabisa ni swala la usugu wa vimelea.
Okay.
Tunajua matumizi yasiyo sahihi ya dawa yanapelekea vimelea kuwa sugu. Sasa unatumia dawa bila kufahamu kutoka kwenye mazao ya mifugo, dawa katika kiwango kidogo. Kwa hiyo unakuta unapata usugu wa vimelea bila we mwenyewe kufahamu. Kwa hiyo madhara yapo makubwa sana.
Sasa nina mashaka kidogo, japokuwa TMDA umetugusia hapa elimu na hamasa na hii elimu inatolewa katika vitoweo kwa maana ya kwamba nyama, maziwa, lakini leo kuna mpaka wakulima wa mboga za majani ambao nao wanatumia viuatilifu ama dawa katika kukuza mboga zao hizo.
No.
Tafiti zenu zinasemaje kuhusu kemikali zinazotumika pia kwenye mboga?
Kama nilivyosema, ni kweli saa nyingine dawa hizi hizi ambazo binadamu wanazitumia zinaweza kutengenezwa katika mifumo mbalimbali zikatumika kwa wanyama, lakini pia katika mimea, kwa sababu fungus ama wadudu hawa bakteria, namna wanavyofanya kazi ni vile vile. Kwa hiyo dawa moja kweli inaweza ikawa kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo huwa tunafanya, lakini sehemu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunaboresha mifumo ya udhibiti wa usalama wa haya mazao, kwa mfano vyakula na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tafiti huwa zinafanyika mara kwa mara, lakini kudhibiti matumizi kwamba Bwana Mponda, wewe ni mfanyabiashara wa dawa za mifugo au za mimea, katika duka lako ni nani unayemuuzia, practice ikoje, ili kuhakikisha kwamba tunazuia dawa zile kuchepushwa ama kupelekwa kwenye sehemu ambazo sio sahihi. Kwa hiyo hiyo inafanyika katika sehemu za kuuza, lakini pia kufuatilia mara kwa mara practice kule ambako wale watu wanazitumia kwenye mifugo, lakini pia zikiletwa sokoni, taasisi hizi huwa zinapita mara kwa mara kama wateja kujaribu kukusanya sampuli na kujaribu kuangalia kwamba mambo yanaendaje, na ikigundua kwamba kuna changamoto ni uchunguzi na kuchukua hatua sahihi kuzuia chanzo cha vitu vyote hivyo.
Sasa mnaendesha kampeni ya kuzuia matumizi ya dawa za binadamu kwa mifugo. Mnatarajia kuigusa Tanzania nzima pengine, na endapo mkiwakuta watu ambao wanafanya hivyo, nini ambacho mnatarajia kukifanya?
Lengo ni hilo. Lengo ni hilo. TMDA, kama TMDA ina kanda 8, ina ofisi katika, lakini pia imekasimisha majukumu yake katika kila halmashauri. Kwa hiyo lengo ni kufikia Tanzania nzima. Kwa hiyo tutafikia watu wote, lakini pia tuna hatua nyingine za kiudhibiti ambazo huwa tunazifanya hususani kwenye maeneo ambayo kumekuwa na chanzo cha kuuza labda vyakula vya mifugo na nini, ambavyo kumekuwa na Na taarifa kwamba labda dawa hizi zinachanganywa kwenye vyakula vya mifugo moja kwa moja. Kwa hiyo kujaribu kufuatilia, kuchukua sampuli, kuchunguza kama kweli. Lakini pia tukipata tukigundua vitu kama hivyo, tukifanya tafiti, tukifanya uchunguzi, tukimgundua, huwa sheria inachukua mkondo wake. Tuna sheria ya dawa na vifaa tiba ambayo iko wazi kwenye makosa mbalimbali kama vile kutengeneza dawa, pia kuwa na vibali maalum, lakini kujua vyanzo vya dawa hizo ambazo zimetumika. Kwa hiyo hatua mbalimbali zinachukuliwa, lakini ikiwemo pia hatua za kwenye mabaraza ya kitaaluma ya wahusika, kwa sababu hawa wanaotengeneza saa nyingine unakuta ni wanataaluma na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuwasilisha kwenye mabaraza yao ya kitaaluma ili hatua stahiki zichukuliwe.
Okay.
Sawa sawa. Lakini pia wapo ambao wanatumia dawa na nyingine ni za binadamu.
Ndio.
Kuna taarifa ile ya matumizi ya ARV katika kukuza mifugo. Hili pengine mmeanza kulifanyia kazi na mmefikia wapi mpaka hivi sasa?
Tumesikia taarifa hiyo na tumeanza kufanyia kazi na tunaendelea kulifanyia kazi. Hususan kujua ni sehemu gani hizo ambazo zinafanya vitu kama hivyo. Tuna uwezo wa kupima na kutambua kama kweli hivyo vitu vipo. Kwa hiyo tunafanya kazi kujaribu kuangalia maanake ilisemekana kwamba zinatoka ziko kwenye vyakula. Kwa hiyo tunajaribu kukusanya sampuli na kuangalia. Lakini pia kitu kingine ni kuja kuchunguza mianya, kwa sababu dawa kama za ARV ni dawa ambazo zinatolewa, tunamfahamu waingizaji, tunafahamu watumiaji, tunafahamu ni nani anayezitumia na tunafahamu kiasi kilichopo. Kwa hiyo tunaendelea kufanya uchunguzi ili kujaribu kufahamu kama kuna mianya yoyote. Dawa za ARV ni dawa ambazo udhibiti wake uko vizuri. Tunafahamu idadi zilizopo, hata kama zimeisha muda wake wa matumizi tunafahamu idadi yake. Kwa hiyo tunajaribu kuchunguza kuangalia chanzo ni nini, lakini pia ni wapi ambako zinatumika. Kwa hiyo tunalichukulia kwa uzito wa hali ya juu swala hilo, tunaendelea nalo kwa sababu matumizi haya yasiyo sahihi yana uwezo wa kupelekea pia kutengeneza usugu. Sasa kutengeneza usugu wa virusi kama vya ukimwi kidogo hasara zake ni kubwa zaidi.
Na ni hivyo hivyo, yani kama vile ambavyo nimekula nyama ya kuku ambaye alipewa Panadol, madhara ambayo nayapata ni sawa na kula nyama ya kuku ambaye alipewa ARV.
Madhara ya dawa yanatofautiana kwa dawa na dawa. Kama nilivyosema, dawa ni kemikali na ni kemikali tofauti tofauti, madhara yake ni tofauti, lakini kitu ambacho kinaweza ikawa kinafanana ni kwamba jua kwamba yale mabaki yaliyomo na yenyewe yatakuwemo, hata kama labda mtu alitumia aliwapa kuku au mifugo dawa hizo.
Ndio.
Kwa hiyo mabaki yatakuwepo.
Okay.
Kwa hiyo kama ukitumia kuna uwezekano ukizipata yale madhara ambayo yanapatikana kwa watu wanaotumia dawa kabisa kama za ARV, kuna uwezekano ukayapata.
Okay. Kwa ufupi kabisa, kitaalam, nini athari mbaya zaidi za usugu wa dawa? Kwa ufupi kabisa.
Athari mbaya kabisa za usugu wa dawa, fikiria siku moja una pesa, unaenda hospitali, unapimwa vizuri, unajulikana kwamba una ugonjwa fulani, lakini hakuna dawa. Hiyo ni athari ambayo sidhani kama hata mmoja wetu anatamani kuiona.
Hakuna dawa kwa maana ya hakuna dawa ya
Dawa zote zilizopo haziwezi kukutibu.
kwamba mwili ushazoea hizo dawa, ndicho unachomaanisha.
Kwamba wadudu wameshakuwa sugu wote na hakuna dawa hata moja. Kwa hiyo ndio athari kubwa ambayo hatutaki kuifikia. Lakini athari za haraka haraka ni kwamba dawa zile ambazo tulikuwa tumezizoea ambazo gharama zake ni nafuu zimekuwa sugu, na tunaenda kwenye dawa ambazo ni gharama ni kubwa. Kwa hiyo na usugu na unatapakaa. Kwa hiyo kuna athari za kiuchumi, lakini pia ni hatari pia kwa usalama na uhai wa watu.
Sawa sawa.
Kedi, kwa kumalizia, tumegusia hapo dawa za ARV kupewa mifugo kwa ajili ya kukua. Inawezekana mtu ambaye hana virusi vya ukimwi kutumia dawa za ARV
Labda ningesema
na madhara yake yakoje?
mtu ambaye hana virusi vya ukimwi kwa miongozo ya nchi yetu kuna miongozo ya tiba.
Ndio.
Kuna uwezekano kama mtu alipata tukio ambalo kuna uwezekano liliweza likamuexpose kwenye namna ambayo anaweza akapata virusi vya ukimwi. Kwa mfano, kwa bahati mbaya labda mtu alibakwa na mtu ambaye inaonekana na virusi vya ukimwi, hajapata virusi vya ukimwi, lakini yule mtu aliyembaka labda alikuwa na virusi vya ukimwi, ama ulijikata na kitu na labda au na sindano kwa bahati mbaya, ama ambayo ilikuwa imetoka kwa mtu mwenye virusi vya ukimwi, huna virusi vya ukimwi, unaweza miongozo inaruhusu, unaweza ukatumia ARV kwa muda fulani kwa ajili ya kukukinga ili usipate HIV. Kwa hiyo hiyo ni moja ya situation ambayo mtu ambaye hana virusi vya ukimwi anaweza kutumia dawa ya virusi vya ukimwi, lakini kwa ajili ya kumkinga ili asipate virusi vya ukimwi. Lakini hata tunafahamu watoto wanazaliwa siku hizi hawana HIV. Ni moja katika mfano ambao mtu ambaye ana HIV anaweza kutumia dawa za HIV lakini kwa manufaa ya kitabibu.
Sawa sawa. Tunakushukuru sana Kedi, na bila shaka elimu hiyo ni kubwa kwa jamii, na mhakikishe kampeni inawafikia wafugaji kule Morogoro.
Shukran.
Kabisa.
Wanatuletea viazi vina nani.
Lukangati kule kabisa kabisa.
Anaitwa Kedi Manga, ni mkaguzi wa dawa kutoka Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba hapa nchini TMDA. Kubwa zaidi tumezungumza kampeni ya mamlaka hiyo ya kutoa elimu wa ubaya wa matumizi ya dawa za binadamu kwa wanyama, na pia kubwa zaidi pia ni kuepuka usugu wa dawa. Endelea kuwa nasi, punde tutarejea naye hapa Akida Kilango kwa habari za michezo.